Nasikia mke wangu eh? Watu wote wao, lakini mie mwaka huu napatikana.
Kwa nini?
Da, wewe hupendi wamaliza hasa.
Namalizana.
Ehe, maana miona kila jambo nitakalo wanipa.
Eh, sina haki ya kukupa wewe, si mume wangu, unajua ninavyokupenda.
Ah, mke wangu bwana.
Kwanza kabla ya yote mume wangu. Na kiu mwenzio kaniletea kanichukue maji ninywe basi.
Na wewe huishi tu. Wewe huishi nawe. Mbona gilasi sioni?
Angalia hapo juu kwenye vyombo.
Ah, mimi nimekuta ile kopo ile hapa bana.
Njoo na wewe.
Yetu. Mama Chebe karogwa, karogwa na Patricia, kashikwa akili, roho na nafsi pia.
Taratibu usije ukanifanya nipaliwe.
Mbona sasa kanisema?
Sikusemi, nakwambia, nyweshe basi.
Eni. Ndugu zake Pemba wanapiga simu, Chebe rudi nyumbani, mambo yamekuwa magumu. Lakini Chebe anatabasamu, mahaba yamemzidi haoni.
Mke wangu, ile safari yetu tunayo
Eh, ipo.
kwa hakika sasa.
Eh. Mimi nipo tayari nakusubiri wewe tu.
Lakini mimi nyumbani sitakujaambiwa kama ameshapatikana.
Kwa nini?
Maana mimi kila nikiangalia wakija akipata hizi taarifa kama mimi napata mtoto wa Tanga anipa mpaka ihihi. Sitakuja kosekana mie.
Wala ondoa hofu mume wangu.
Basi haya, kwa vile nakupenda nitakafanyaje? Eh? Mimi nikikuangalia wewe tu nacheka cheka hasa
Eh, kwa hiyo nakufurahisha.
sana.
Aya.
Sa watu nawaambiaje waje Tanga. Eh, ukija Tanga utapatana vitu kama hivi eh?
Kwanza subiri mume wangu. Aya, sasa hivi vipi kuhusu kupika?
Kwani ule unga umemaliza?
Unga umeisha ndio.
Basi subiri nende dukani hivi saa hizi ndio nikakuchukulia uje upike. Basi haya.
Mtoto wa Tanga, Patricia wa majabu, kamkamata Chebe, kamfanya mahabubu. Macho kama njiwa, sauti yake utamu. Chebe kasahau Pemba, kasahau na karamu. Watu wananshanga, Chebe mbona urudi kwenu?